Mkiwa mashahidi, hakuna mwimbaji ambaye amepigana vita kama mimi wa miaka 20, lakini nimevumilia. Wakati mwingine nachoka, lakini navumilia kwa ajili ya waimbaji walioko nyuma yangu. Kama hamjui waimbaji, wacha niwaambie, nimepigwa mengi, lakini nimevumilia kwa ajili yenu. Nikasema nikiacha hawa walioko nyuma yangu watakata tamaa. Nimekubali fimbo ili ninyi muwe salama. Nimekubali fimbo ili muendelee kusimama na Yesu. Naomba niwaambie ya kwamba hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa, hakuna kuchoka. Yesu aliwaita, mtumikieni kwa upendo, wala msiogope, maana yeye mwenyewe yuko kazini. Baba yangu na ndugu zangu ni Waislamu, wakaniambia acha kuimba, hatutaki, unapigwa. Nikasema na mtu aliniita saa 9 usiku, siachi. Nikasema kuna waimbaji waliniona nikiimba wakiwa wadogo, wakatamani waimbe kama mimi, na wanaimba leo. Nikiacha ni kama vile mama amezaa watoto kisha akawatelekeza barabarani, kisha yeye akaondoka akaenda kwa mwanaume mwingine. Nasema hivi, hata kama nikiwa na mkongojo hivi, nitaendelea kuimba huku mkinifuata nyuma, ili msirudi nyuma, muendelee kupambana. Labda kama humjui, hakuna mtu aliyewahi kuitwa kwa bahati mbaya. Kila mtu anaimba kwa kusudi la Mungu, na kama unaona ni bahati mbaya, ni kwamba hujajua rohoni Bwana amekuita. Muulize Mungu kwa nini unaimba, ni kwamba hakukuita kwa bahati mbaya. Mungu awabariki sana, awabariki sana. Namshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa sana Dr. Samia Hassan Suluhu, rais wangu mpendwa, ambaye yeye kama mama mwingine alivyo. Unajua kuwa rais ni kiongozi, anaweza kufanya yote, lakini rais huyu anafanya zaidi ya kiongozi kwa sababu ana roho ya umama ndani, analea kama mama. Akiona uchungu anaona uchungu kama mama. Popote alipo, mbingu zinene mazuri kwa ajili yake, na Mungu awe adui wa adui zake na mtesi wa watesi wake, na apigane kinyume na adui zake, na tunaendelea kumwombea. Tafadhali Mheshimiwa Waziri, peleka hii hoja yetu na salamu zetu kwamba tunampenda, tunamwombea na tunafurahia kwa yeye mwanamke kuliongoza hili taifa. Kwa mara ya kwanza imekuwa ajabu, lakini si ajabu. Mbona sio ajabu mwanamke kulea mtoto? Mmoja akasema mwanamke atawezaje kuongoza nchi? Lakini swali niulize, maana wanaume mnatuzalishaga watoto mnakimbia, na tunabaki na watoto wetu hata wakiwa 10, hamjui tunawalishaga nini mpaka wanakuwa. Huyu mama ni jasiri, muombeni. Ukipiga magoti tamka, muombee, maana ndio rais Mungu amekupa na ana sababu. Hakuna mfalme yoyote chini ya jua alitawala kwa bahati mbaya. Haleluya. Mimi nashukuru sana, wala sina mengi ya kuimba, lakini nime